Baada ya kuwepo kwa furaha kubwa mitaa ya Twiga na Jangwani kwa wananchi Young Africans, mambo mengi yamejitokeza, ambapo leo wameweza kutoa kombe la Toyota Cup na wakimchakaza Kaizer Chiefs kwa mabao 4-0 kunako huo mchezo. Taarifa ambayo imetoka hivi sasa ni kuhusu afisa habari wa wananchi Young Africans Ali Shabani Kamwe kuweza kuandika barua ya kujiuzuru katika nafasi yake ya afisa habari ya wananchi. Na rasmi Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka wazi kujiondoa kama afisa habari wa wananchi Young Africans. Ali Shabani Kamwe ameandika yafuatayo: "A good dancer must know when to leave a stage", akimaanisha mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwaani. Maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Loch Otieno Lumumba. Ali Kamwe ameendelea kuandika kwamba na ni hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa, kuambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwaani. Nimesimama miaka 2 juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuwaonyesha juu ya jukwaa. Daima mbele nyuma mwiko, mwenyekiti wa wasemaji Ali Kamwe. Hicho ndo kitu ambacho ameweza kukiandika Ali Shabani Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiweka wazi kuweza kuondoka katika nafasi yake ya afisa habari katika klabu ya Young Africans. Sio hivyo tu, hata kwenye bio yake amekwisha kubadilisha, sio tena mtu anayefanya kazi katika klabu ya Yanga. Yote haya yanakuja mara baada ya aliyekuwa afisa habari wa Young Africans, tunamzungumzia Haji Sunday Manara, kuweza kumaliza muda wake wa adhabu ya miaka 2 na kurejea rasmi akiwa huru. Na yeye alifanya press conference na akazungumza vingi na aliweka wazi kuwa anasubiri timu irejee nchini, ataweza kupangiwa majukumu ambayo atakuwa nayo. Sasa hiki kitu naona kimechangia pia Ali Shabani Kamwe kuweza kuondoka katika nafasi hiyo. Huenda Haji Sunday Manara atarudi katika nafasi yake kama afisa habari wa Young Africans pale. Lakini kubwa zaidi, kuna maneno ambayo yanasambaa kwamba Ali Shabani Kamwe hataondoka kabisa kunako kikosi cha Yanga, bali atapangiwa majukumu mapya ndani ya kikosi cha Young Africans. Tunasubiri taarifa rasmi kutoka kwa upande wa Yanga, bado hawajatoa taarifa yoyote. Tunaisubiri hiyo taarifa na kujua Ali Shabani Kamwe atapangiwa majukumu mengine yapi au ni ataondoka kabisa kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hiyo ndo BREAKINGNEWS ambayo imeweza kutufikia sasa hivi. Kubwa zaidi, maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Ali Shabani Kamwe, wengi wameonyesha kuumizwa na tamko lake la kuweza kuondoka kama afisa habari, kwa sababu tayari alikuwa amekwisha kukubalika kwa kiasi kikubwa. Mashabiki wa Yanga wengi walikuwa wamekwisha kumwamini na kukubali kazi yake pamoja na wadau mbalimbali wa mpira. Kwa upande wako, unahisi ni jambo sahihi kwa Ali Shabani Kamwe kuondoka katika nafasi hiyo kama afisa habari wa Young Africans? Utatujuza pia, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari ni mwanafamilia wa Mtanange TV ambaye umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.